Cyprian Musiba aliyejinasibisha kama mwanaharakati huru ana wakati mgumu baada ya familia ya waziri wa zamani marehemu Bernard Membe kumkomalia. Familia hiyo ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4 alipe fidia shilingi bilioni 10.3 iliyoamuliwa na Mahakama Kuu ya Tanzania. Raia Mwema imedokezwa. Membe alifariki dunia Mei 12 mwaka huu na baada ya kuugua kwa muda mfupi akiwa kwenye mchakato wa kukazia hukumu hiyo ili alipwe haki yake. Msimamo wa familia hiyo ni kitanzi kwa Musiba, kwani licha ya Membe kufariki dunia deni lake liko pale pale na lazima alipwe wakati wowote. Membe aliyegombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na kuteuliwa akiwa na chama cha ACT Wazalendo akichuana na Rais John Magufuli alifungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania dhidi ya Musiba akidai kukashifiwa, kudhalilishwa na kushushiwa hadhi kupitia magazeti ya Tanzanite na Fahari Yetu. Katika hukumu ya kesi hiyo Oktoba 28 mwaka juzi, Mahakama Kuu chini ya Jaji Joaquin de Mello
Sawa.
alimtia hatiani Musiba na kumtaka amlipe Membe fidia shilingi bilioni 10.3 zikiwemo gharama za kesi au kwenda jela miezi 6.
Musiba alikuwa anapaswa kulipa hiyo kama nani kwenye hiyo kesi? Ni mmiliki wa vile vyombo.
Ndio
Lakini pia ni aliye ndo aliyemchafua, ndo
Si ndio? Na ndiye aliyezungumza.
aliyezungumza.
mtuhumiwa.
Ndiye aliyezungumza, ndio mtuhumiwa. Swala mchafusi tuthibitishi sisi wa mahakama.
Yes,
Ndiye
Anaidaiwa
ndo
aliyezungumza.
kuzungumza.
alizungumza.
Kudhalilishwa kwa maana defamation, right?
Ndio.
Kupima kudhalilika kwa mtu. Mtoto mdogo tunamtafsiria sisi kisheria. Akiwa amedhalilishwa, amepitia ukatili, anaweza yasione, sisi ndo tunaweza kusimama on behalf
Ndio.
Sawa.
mtoto. Umeshanifahamu vizuri? Yani kwa mfano au tuchukulie mfano umemrekodi video ambayo ni mbaya, ukamsambazia mtandaoni au ukamuongelea mtoto vibaya, tunaweza tukatafsiri on behalf, yeye anaweza asielewe.
Ndio.
Lakini kwa mtu mzima maana yake akifanyia udhalilishaji, yeye ndo anajua ameathirika kiasi gani.
Yeah, kabisa.
Maana yake kama ameathirika kiasi gani haiwezi kuthibitishwa na mke wala watoto. Inathibitishwa na mwathirika.
Yeah, mwenyewe.
Ndio maana kwenye hili kidogo mimi sio mwanasheria, itabidi mtafute mwanasheria. Sijui kuna kahoja na karaizi hapa.
Lakini inawezekana ikamwathiri. Anawezekana akaathirika, mwathirika mpaka ikaathiri na familia pia.
Lakini Yaani unajua katika
Kwa maana gani? Kwani familia inaathirikaje kwenye jambo?
Kwa mfano, umeniongelea mimi vibaya, sawa?
Kwa mfano ukisema, kwa mfano, manake ukai kutoa mfano mzito.
Ngoja basi.
Kwa mfano tukisema labda kiongozi huyu ni mwizi, familia inaathirikaje? Nitumie mfano huo kidogo.
Ukienda sehemu umeongea kwenye public, si ndio? Mimi naweza nikaenda ni mtoto wake. Kama wewe baba yako si mwizi, mimi unafikiri
Inashusha ile imani kwa
Kwa
haitaniathiri mimi?
watu.
hiyo mimi nimeathirikeje?
Mimi nimeathirika kwa sababu watu wananisema pia kupitia baba yangu.
Wewe mtoto wake pima damage ambayo ameipata baba. Baba yako ameathirika kwa kiasi gani?
Hapo
Kikubwa zaidi na mimi imeniathiri mimi kwa sababu tu.
Wewe mtoto tu wako. Kwa hiyo sasa kama umeathirika wewe maana yake umengoja sanifa.
hapo.
Kama umeathirika wewe maana yake wewe na wewe umedhalilishwa, si ndio?
Ndio maana
Tuthibitishe umedhalilishwa na nani?
si umeona watu wanavyoniambia mimi mtani.
Aliyokudhalilisha wewe nani?
Alomdhalilisha baba yangu ndo amepelekea mimi nikadhalilika pia.
Baba alomdhalilisha baba yako. Maana yake ni kesi ni ya wewe au ni ya baba yako?
Ndio maana baba yangu kama haipo nitasimama mimi kama mwanae.
Kama nani? Ambao umefanyeje yani kwenye kesi? Yaani nafasi yako ni ipi kwenye kesi?
Yaani kwenye kesi ya baba yangu, hey, nafasi yangu ni kudai haki ya baba yangu.
Yaani haki ya baba yako imekuhusu vipi kwenye swala la kudhalilisha?
Imenihusu kwa sababu kumdhalilisha baba yangu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Garimuya. Ingekuwa ni kwa mfano mali. Yaani tunajaribu kutengeneza hoja. Kwa mfano mali. Baba yangu labda anamiliki mali fulani. Siku hayupo. Ile mali familia tunahusika nayo. Lakini baba yangu kama alidhalilishwa, unajua kudhalilishwa iwe ni kwa mdomo kwa maana ya written form au kwa maneno kwa maana ya spoken form, si ndio? Hizo zote njia mbili. Umenifahamu vizuri? Zote zinataja udhalilishaji, kwa maneno au kwa mdomo. Umeshanielewa? Kwa maneno au kwa maandishi. Kama nimemdhalilisha kwa mdomo, kwa maneno au kwa kuandika, vyote si udhalilishaji?
Ndio.
Yeye ndo anapima kwa nini nimemdhalilisha. Yaani mimi naweza nikasema, si ndio? Natolea mfano, lakini Masai hauna akili.
Ndio.
We ni mwizi kwanza.
Mhm.
Wewe si ndo unaweza wewe ukaipokea. Manake wewe usipo respond ukaenda kunishtaki kwamba nimekudhalilisha, manake hakuna mtu yoyote atakayetafsiri umedhalilika, hata familia yako. Umeelewa vizuri?
Ndio maana.
Lakini ukisema nimedhalilika, tunaenda mahakamani kuthibitisha umedhalilika.
Ndio.
Unatoka utuambie umeathirika kiasi gani.
Mm.
Inawezekana bwana nilikuwa mi ambassador wa makampuni fulani, wamenipokonya wa ambassador, kwa nilikuwa napata kiasi hichi, maana yake nikijumlisha pesa ambayo naipoteza kupitia ubalozi ni kama bilioni 10, 15 hivi ambao ametengenezea bwana hasara. Umeshaelewa vizuri? Na mkataba wangu ulikuwa labda wa miaka 30 au lifetime.
Mm.
Maana yake kwa mwaka kwa ananipa bilioni hizi, maana yake nitakiwa mpaka lifetime, sijui ningeishi muda gani.
Mm.
Tukadirie labda ningeishi mpaka muda huu, si ndio?
Mm. Ndio.
Kama ningeishi mpaka muda huu labda ningeishi miaka 150.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kama ningeishi miaka 50, maana yake nitakiwa niwe nimevuna kiasi hichi. Huyu bwana anatakiwa anilipe.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Una hoja nzuri sana.
Kwa sababu hiyo inapima kudhalilika.
Na
Sasa mimi huyu ambaye amedhalilika akiondoka duniani, nani atasimama kufili udhalilishwaji?
Mm.
Wewe umesema kuwa mtoto, si ndio? Na mimi nimedhalilika. Amekudhalilisha nani? Mimi ndo nimekudhalilisha wewe, si ndio? Mimi ni baba, nikaondoka, si ndio?
Mm.
Nilivyoondoka, I mean ni wewe uliodhalilishwa ukaondoka.
Mm.
Atakuja mwanao kusimama.
Mm.
Je, atamtaja nani aliyomdhalilisha yeye? Mimi sije kumdhalilisha na sije kumtaja.
Mm.
Na yeye hana uhalisia wa kuathirika kwa ambaye amedhalilishwa.
Mm. Ndio.
Yaani yule mtu wa kwanza first hand, yule wa kwanza kudhalilika.
Mm.
Kwa hiyo kudhalilishwa kunapimwa na mtu husika.
Sasa huyu kashashinda kesi tayari.
Sawa, sikatai pia.
Na ndio maana huruhusiwi kupiga picha za maiti.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu unadhalilisha na haziwezi kujitetea.
Yeah.
Ukipiga weka kivuli.
Yeah, lakini hata kama hapa unajua katika hii kesi hata kama huyu mtu ameshaondoka tayari, lakini katika ile kesi ni kabisa kabisa alishathibitisha kwamba huyu mtu ana hatia 1 2 3 na kabisa alishafikia makubaliano kwamba hiki kiasi kinatakiwa kilipwe.
Naam.
Hapo haijalishi mtu amefariki ama yuko mzima, kinatakiwa kilipwe kama ilivyo. Kwa sababu mfano kama angekuwa labda hawajafikia katika hiyo hali ya hukumu, labda kesi ndio kwanza ingekuwa mwanzoni. Sawa, kuna namna ambayo pengine labda wangekubaliana na ile familia.
Nikuulize swali.
Tunakuja hapo, sawa, utaniuliza. Wangekubaliana na ile familia kuweza kusuluhisha ile mambo, kama angeisha aidha wasilipe au wafanyaje wangeamua. Lakini mtu ameshaondoka tayari, lakini ile kesi alishaamua mwenyewe kwamba ilipwe kiasi fulani, haijalishi kinatakiwa kilipwe kama kilivyo, yani kama kilivyo, hata kama mtu ameondoka.
Nakuuliza swali.
Niulize,
Mwenye kesi ameondoka duniani, si ndio?
ameshafariki tayari. Mhm.
Sheria inaturuhusu kukata rufaa.
Mhm.
Kwenye hiyo bilioni 10 kwa mfano, Musiba kaenda kukata rufaa.
Mhm.
Ashakata rufaa. Hii ni kesi ya pili.
Tayari.
Usome nielewa vizuri, kwenye rufaa hapo hapo maana yake ni nini?
Mm. Mm.
Wanatakiwa mshtaki arudi.
Mhm. Mm.
Kesi.